Shangilia Bwana Yesu. Nataka kusikia mtu mmoja anapigia Yesu makofi, anashangilia Bwana Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Na nataka nawaza kabla nianze tupokee ushuhuda. Amen. Baada ya ushuhuda ndio nitaanza. Wakati nakaribisha familia ya Raymond Mbaga pamoja na Pastor Margaret. Amen. Tunapiga Yesu makofi, tunashangilia Bwana Yesu. Amen. Karibu sana. Nataka kusikia makofi, sijui kama ujana umekula chai, lakini nataka upigie Yesu makofi, shangilie Bwana Yesu na neema za Mungu iwe juu yenu. Amen. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Amen. Mimi niko hapa mbele yenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo Mungu alinitendea. Kwa ambao walikuwepo, kuna kipindi nilishuhudia. Nimekuja kutoa shukrani mbele za Mungu. Ni muda sasa kidogo nilikuwa naomba kupata kazi, lakini namshukuru Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Nakumbuka ilikuwa mwaka, nafikiri mwaka jana, mtumishi alitolea unabii. Ilikuwa mwaka jana, kaja karudia tena mwaka huu. Akaniambia nitapandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nitapandishwa cheo na nitaajiriwa permanent, yani naamini kazi ya ajira ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu limetimia. Nimepata kazi serikalini, ajira ya kudumu, na nimepandishwa cheo. Bwana Yesu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Asante mtumishi kwa maombi yako, asante mama kwa maombi yako, na kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu kwa kweli ni mwaka ambao na mambo makubwa ya kumshuhudia Mungu. Mungu amefanya mambo makubwa sana. Haleluya. Kule ambaye uko hapa labda umekata tamaa, unaona bado Mungu hajafanya, Mungu amesema na wewe hajafanya, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya Mungu na majira ya Mungu ndio mazuri na ndio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na Mungu huwa anafanya kwa wakati na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kuforce mambo au kujiuliza maswali, kwa nini jambo halitendeki? Haleluya. Ili jambo mimi nalokushuhudia leo halikuwa kirahisi kibinadamu, limekuja kimiujiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimekaa kwenye ajira ya mkataba na karibia miaka 12 sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa pale nawaza jinsi ya kuomba kazi. Nakumbuka nilimwambia baba nataka nianze kuomba kazi. Akaniambia usiombe. Haleluya. Na kila nikiomba nakuwa mzito kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawaza labda kibinadamu sasa na nitaacha hii kazi ninayofanya nianze biashara zangu. Japokuwa kufanya kazi sio usifanye biashara, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Naanza mambo yangu. Na kibinadamu kwa jinsi kazi ilivyokuja ni kimuujiza sana. Naonekana kuna watu wakubwa walikaa serikalini kule wakakaa kama vikao, wakasema watu ambao wako kwenye mkataba waajiriwe ajira ya kudumu. Yaani msiajiri watu wa nje wakati watu wamekaa kwenye mkataba muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo Mungu aliwaletea mawazo ndani yao. Ndio maana likatendeka kwa namna hiyo. Kwa njia za Mungu hazichunguziki jamani. Yaani ni tofauti na mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ilikuwa ngumu. Nimekaa pale kwenye ajira, unaambiwa hata kupandishwa cheo ni ngumu, kwa sababu ukitoa cheti ulichonacho upandishwe hata ajira hakuna mtu atakaye kuangalia wala kuhangaika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Yaani anapita wale waliokuzuia, anapita mbele yao anawatangulia, alafu anakuinua na Imekuwaje huyu mtu, imekuwaje huyu mtu? Haleluya. Kwa sababu Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na haya mambo aliyonitendea. Amen.
Tusimame, tufunge macho, tuombe kwa ajili yao. Simama tu mahali ulipo, funga macho, funga mikono yako na usubiri. Unajua kanisa ni mahali ya kuheshimu neno la Mungu. Amen. Tusimame, simama, funga macho. Nimeona wakati viongozi wa serikali wanapita, hata mlemavu anasimama. Nimeona watu, kila mtu anaheshimu. Sasa mara ngapi ya Mungu anakupa uhai? Amen. Mwambie Bwana Yesu awabariki, awalinde, awafanikishe, afanye zaidi ya huyo alikuwa hajafanya na miaka hii iliyopita. Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusikia sauti yako, naomba fungua mikono yako, funga macho, unaomba. Funga macho, omba, mwambie Mungu awabariki, mwambie Mungu afinike maisha yao, familia, kazi. Mwaka nyingine tunaingia, iwe mwaka ya mafanikio, iwe mwaka ya neema, iwe mwaka ya kutenda mambo zaidi ya ilikuwa imetendeka. Ulinzi ya damu ya Yesu, ulinzi ya damu ya Yesu na baraka za Mungu iwe juu yenu. Natangaza umoja, mafanikio, vitu mlikuwa hamwezi kufanya miaka ya nyuma mfanye zaidi, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Nimeomba hivyo naamini. Neema za Mungu itembee na ninyi kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Tunapiga Yesu makofi, tunashangilia Bwana Yesu. Amen. Amen. Tunakaa, pigia Yesu makofi, shangilia Bwana Yesu. Kwa haraka chukua Biblia yako. Amen. Tutakuwa na muda sio nyingi. Tutasoma, nataka pastor atanisomea. Amen. Tutachukua Luka sura ya kwanza. Tutasoma mstari wa 26 hadi 30. Amen. Nataka usome kwa maiki, itakuwa baraka sana. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari ya 30, mstari ya 26 hadi ya 30.
Luka sura ya kwanza.
Karibu, karibu ndio usome 26 hadi 30.
Nitasoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 30. Biblia inasema, mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Amen.
Piga Yesu makofi, shangilia Bwana Yesu. Nataka mmoja apige Yesu makofi, ashangilie Bwana Yesu. Kwa dakika chache nazungumza juu ya neema. Amen. Unajua neema sio kitu inapatikana kila siku. Neema sio kitu inapatikana kila wakati, lakini neema ni jambo Mungu anaweka mbele yako kwa ajili wewe ushuhudie.
Amen. Na maisha ya binadamu duniani, jinsi Mungu amepangia watu, kila mtu ana siku yake moja tu ya neema. Amen. Ana siku ngapi? Moja tu. Sema upate neema, baraka au kitu kingine upate ya pili, lakini inakuwaka moja tu. Ndio ukikuta Samson amepata neema, huyo ilikuwa impeleka hiyo mfalme, ameishia njiani. Unakuta Musa ameanza kutembea vizuri na wana Israeli, amefika hadi mlangoni ya kuingia Kanaani, ameishia katikati. Usichezee neema Mungu anaweka mbele yako. Ewe kwenye kazi, ewe kwenye familia yako, ewe kwenye sehemu zako ya ibada, popote unaishi, ukikutana na neema shika. Biblia inasema kitu cha kwanza Maria alikuwa nayo. Maria alikuwa na mchumba wake alikuwa Yusufu. Amen. Maria ametoka na familia ya Levi, lakini Yusufu wanaongelea ametoka na familia ya ukoo ya Daudi. Baada tu ya kuishi maisha ilikuwa anapendeza Mungu, umoja yao Mungu amekumbuka ahadi ile alikuwa amefanya kuanzia Ibrahim kupitia Daudi. Mungu amekumbuka unabii Isaya. Kwa sababu tu ya Yusufu, Biblia inasema Maria anapata neema. Amen. Mungu anaweza kusema atakuinua, atakubariki, lakini nataka ujue huyu neema na baraka inapatikana kwenye ina watu, huyu Mungu atakutanisha na wao ndio utapata. Iwe kwenye ulimwengu wa roho, iwe kwenye ulimwengu wa mwili. Mara nyingine ni watu unaweza kuzaa. Amen. Kinshasa ilikuwa na mtumishi mmoja ametoka kijijini. Wakati ametoka, Mungu amemwambia toka kijijini nenda mjini, pale mjini utakaa tu miezi mitatu, mimi nakupeleka Ulaya, utakuwa tajiri, utakuwa na kila kitu. Akimwambia mtu yote hiyo nabii, mtu anaangalia, huyu mtumishi mwenyewe hata kununua soda 600 ni shida, tiketi ya ndege atapata wapi? Passport atapata wapi? Atafikaje? Lakini acha nikwambie, neema sio kitu ya kuchezea. Amen. Kila mtu jinsi amekaa hapa ana siku yake ya neema. Ndio Biblia inasema wakati mwenzetu anapata, shangilia Bwana Yesu. Wakati usimo utaingia kwenye ndoa, tutashukuru Mungu. Wakati huyu atajenga, tutashangilia Mungu, kwa sababu kila mtu ana neema mfano wake na siku yake. Ndio unakuta Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho hakuna ujiza na ushuhuda inafanana. Amen. Wasomi wanasema kushindwa inaanza wakati unataka ufanane na mwenzako. Amen. Nataka kumwambia jirani yako kushindwa wako inaanza wakati unataka ufanane na mwenzako. Jinsi tumezaliwa siku tofauti, kwa miaka tofauti, kwa muda tofauti, kwa wazazi tofauti, kwa mahali tofauti, kwa wananchi tofauti, kwa mikoa tofauti, ndio hivyo hivyo neema za Mungu itakuja na maisha yako. Sasa wakati unatafuta uingie kwenye neema ya mwenzako, ni kufa. Ndio ukikuta wakati Mungu anapasua bahari, ilikuwa baraka kwa ajili ya watoto wa Israeli, lakini ilikuwa kufa kwa ajili ya nani? Watoto wa Misri. Amen. Huyu mtumishi amefika makao makuu ya nchi, ameanza huduma sehemu ya nyuma sana, kwa sababu alikuwa hawezi hata kufika mjini. Alikuwa na shati yake ya utumishi, shati ya nyeusi, lakini imeshakuwa nyeupe na kufuliwa, rangi zote imeshabaki kwenye udongo. Mungu akiamua kukuinua atakuinua.
Ijalishi umezaliwa na familia gani. Nipandishie sauti kidogo. Amen. Hata kama umezaliwa na familia gani, Mungu akiamua kukuinua atafanyaje? Atakuinua. Huyu mtumishi anafanya huduma yake na alikuwa na watu kama 12 hivi. Na huyu watu wake, kwa sababu ilikuwa sehemu ya umaskini sana, huku sadaka ilikuwa embe, ndizi, mtu anakuja na matembele ameweka 200 300 na unga. Au hujaona sadaka namna hiyo kanisa? Sijui wakati tutaanza kupeleka nyinyi kijijini mtaona. Sisi tunaenda mikutano sehemu nyingine, unakuta tu sadaka embe, ndizi, unga. Ndio hii sadaka ukilalisha siku mbili kwenye nyumba inaoza. Ndio lazima umalize hii siku au kesho asubuhi. Amen. Lakini Mungu amemwambia mtumishi Jumamosi usiku, mwambie mwaga watu, mwambie watu ke Jumatatu unasafiri, unaenda unarudi kijijini kwenu, lakini kabla ufike kijijini mimi nitakupeleka Ulaya. Tumisha mahubiri, Roho Mtakatifu imeshuka. Ameanza kusema hii hapa tusalimiane, tujuane, kwa sababu mimi nasafiri narudi kijijini, lakini Mungu ameniambia kabla nifike kijijini atanipeleka Ulaya. Leo leo tu. Sasa watu wanaona mtu amesema kweli umaskini inaweza kufanya kichwa ya mtu ipate tatizo. Huyu akili yake haijatulia. Hii mtumishi amechukua Biblia yake na begi yake, alikuwa anabeba begi kubwa kama mtumishi mmoja nafahamu. Amejaza vitabu, amevaa suti yake, suti ilikuwa imemzidi na mnene, yeye alikuwa mtamwili kidogo. Suti nyeusi, shati nyeusi, lakini kwa sababu imefuliwa sana na maji ya chumvi ya bahari, suti imewacha kuwa nyeupe kidogo. Ndio rangi zote ilikuwa imebaki uzi. Ameenda amesimama kwenye barabara, amevaa nguo zake watumishi. Unajua sisi tumekaa na nchi ya Ufaransa. Nchi ya Ufaransa ukivaa nguo ya utumishi, gari zote ya serikali lazima isimame kubeba. Gari zote ya utumishi, ewe dini sio kwako, atasimama kukubeba. Ewe shehe atasimama kukubeba. Hata wewe ukitembea ukikuta na wewe utambeba. Ndio tumefunza hivyo. Amen. Tujafundishwa lazima wewe mtazembie ujue, hapana. Amesimama, ilikuwa na mapadri na wao wanaenda kijijini. Huyu wapadri walikuwa wametoka Italia. Sasa walikuwa na mwenyeji yao sasa pale Kinshasa. Wakati amekuja, wameona mtumishi mwingine amekuwa anasema, "Hey, tupandishe." Na kuna sehemu moja walikuwa wapadri watatu na mwenyeji wanne. Wamesema tupandishe na huyu. Wamepandisha na huko kwenye kriza yao, na huyu amepanda. Unaenda hapo, unaenda sema mahali unaenda na mahali sisi tunaenda. Amekaa na begi yake, ameingia. Wakati wanaanza safari ya kwenda, baada kama ya masaa matatu wamepata ajali mbaya sana. Amen. Baada ya kupata hii ajali, wanatafuta hata kukata gari kutoa wao. Wamekuja kuangalia ni wapadri. Sisi wapadri zote, mkataba ya wapadri ya DRC kama ni matatizo kama ni makubwa, wanatumiaka ndege moja kwa moja wanaenda wapi? Italia. Wote wamezimia, wakifanya mkono inashuka. Wamepima na mashine, wameleta makao makuu ya nchi, wamesema hapa wakikaa wanaendelea watakufa waende. Wote watano wamepeleka Italia. Huyu mzee amezimia tu. Huku mahali alikuwa ameacha kanisa wanamcheka, wamesema maisha imepiga, baba yetu amekimbia. Kumbe yeye alikuwa amefuata sauti alikuwa amesikia. Acha nikwambie, wewe ndio unajua umesikia nini. Wewe ndio unajua Mungu alikuwa amekwambia nini. Sasa lazima ufanye nini. Usikubali mtu aje kukutoa kwenye vitu Mungu amekwambia yeye. Wakati Mungu anakutana na Maria, amesema Maria, umepata neema. Maria amepata neema. Maria naye alikuwa anajua nini malaika alikuwa amemwambia. Hata mama yake alikuwa hayupo. Hakuna mtu alikuwa pale. Alikuwa Inafanya ujiza kwenye maisha yako. Sasa wakati unasahau uwepo ya Mungu, unakosa nguvu. Amen. Wamepeleka Italia. Kati wamefika, wamewapeleka hospitali. Mimi nimepata neema kukaa Ulaya zaidi ya miaka 5. Wakati wamekaa hospitali Ulaya inaweza kuwa na hospitali nyingi, inaweza kuwa 10 zaidi ya huyu. Sasa ina makoro, kwenye koro wamechora tu rangi red. Sasa hapa ina mapazia ya juu. Ndio hii nyumba ikiingia kati kwenye ukuta ni kati kwenye mapazia. Lakini hapa ni nyeupe, nini nyeupe ta nyeupe. Kila kitu nyeupe. Ikiwa nesi wanakuja wamevaa nyeupe nyeupe kama walikuwa wanavaa kuangalia, wameweka tu macho na gloves zao. Sasa wagonjwa wanavalishwa nguo ya nyeupe ya namna nyingine na socks nyeupe. Sasa huyu mtumishi baada ya siku kadhaa, amen. Baada ya siku kadhaa, Biblia inasema baada ya siku kadhaa huyu mtumishi ameenda kufanyaje? Ameshtuka. Kati ameshtuka huyu mtumishi ameangalia, amefungua tu macho, ameona watu nyeupe wamelala, ameona manesi nyeupe wanapita, mapazia inafunguka automatic inafunga. Ameanza kuongea lugha, la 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 la. Mungu nakushukuru sana kwa sababu nimefika mbinguni. Nilikuwa sijaamini kinaweza kufika mbinguni. Anaanza kuongea lugha, la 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 la. Sasa baada ya kuongea manesi wameanza kumkimbilia. Sasa ameshangaa nesi amemshika kwenye mwili. Sasa amekumbuka, mimi nilikuwa nimevaa suti yangu ya rangi. Nilikuwa sema natafikaje hapa? Hapa ni mbingu tu. Sasa huyu wadau walikuwa wanaongea walikuwa wanaongea Kiitaliano. Kiitaliano ni lugha ya Italia. Wanaanza kuongea na asikii. Sasa wajue kipande lazima asikie, alikuwa asikii. Ndiye ameanza kuomba sasa, Mungu nisaidie nisikie lugha. Najua kibingu nimekuja sasa hizi nimefika mbinguni. Lugha ya mbingu ilikuwa na wazi inafanana na ya dunia ni tofauti. Lakini Mungu nifanye neema, anaanza kuongea lugha ya nini? Ya mbingu. Kumbe ni nesi. Kwa sababu alikuona mazingira kama haya. Unabii siku itatimizwa, utaelewa, utaamini. Amen. Wameenda kutafuta tafsiri, huyu anaongea Kifaransa. Wanaanza kusema hapa tuko Italia. Amesema hapana. Mimi niko naenda kijijini. Ndio nguo zangu iko wapi? Wamesema kaa baba. Wewe ni wapadri, ulikuwa umepata ajali. Amesema hapana, mimi sio padri, mimi ni mchungaji. Nilikuwa naenda kuhubiri kijijini. Wamesema una tatizo la akili. Umepata ajali lazima ulipwe. Amesema mimi sio padri. Mimi ni mchungaji. Wamesema mpe sindano ya kulala wa matatizo ya akili, bado akili yake haijarudi sawa. Pewa sindano alale. Wakati amelala wamechukua alama ya vidole yake, wamemfungulia akaunti ya benki, wamemwekea kwa karibia ni bilioni 1 ya Tanzania, wamemtengea nyumba, wamemwekea gari, kila kitu. Kwa sababu alikuwa amepata ajali wakati ya kazi, wote wamewekea. Ameamka. Wamempeleka kwenye nyumba zako, kwenye nyumba zako, gari yako, kadi yako, akaunti yako ya benki. Asante padri. Amesema mimi sio padri. Kichwa yako imeguswa. Hii ajali wewe kabisa inaonekana ilikuwa imekugusa kwa kichwa. Tayari Mungu ameshamuingiza kwenye baraka zake. Lakini kimwili ameshindwa kuamini. Leo hadi leo ni tajiri mkubwa sana. Amejenga matembo makubwa, ana kanisa kubwa Kenya, ana kanisa Kongo, ana kanisa South Africa, ana kanisa Amerika. Kwa sababu gani? Mungu akisema amesema. Nataka kumwambia mtu mmoja, neema za Mungu kwenye maisha ya mtu inabadilisha kila kitu. Haijalishi umetoka wapi. Mimi namwambia kwa watu, tatizo sio kuzaliwa na familia maskini. Tatizo sio kuishi bila hela, lakini tatizo kufa duniani bila kuacha historia. Amen. Umeshaona mzazi amekufa hajaacha kiwanja, hajaacha nyumba, amekufa kabla afe, Familia imesema tukae kikao. Wewe umeshaona. Watakalia nini kikao? Kuto unasikia wanapiga tu simu. Oh. Baba nani amekufa nani? Mzika huku huku. Kwa sababu kila mtu anakimbia wenyewe mzika na wapi? Na kiwanja chake. Lakini kama alikuwa ameacha majengo na utajiri. Amen. Unakuta tufanye kikao. Nani atachukua hiki? Ameacha historia. Na maisha yako lazima uache historia. Kumbe kitu inaweza kufanya uache historia ni neema za Mungu. Biblia inasema Maria alikuwa amelinda maisha yake takatifu. Mungu anashuhudia uaminifu ya Maria. Amesema Maria alikuwa bikira, hata alikuwa na mchumba wake. Neema ilimfuata. Wewe unaweza kupata neema asubuhi hii. Unaishi maisha matakatifu, unatembea na hofu ya Mungu. Mahali unafanya kazi, unaishi maisha haki. Ndani yako umejaa upendo. Yesu anazaliwa wakati watu walikuwa wanachukiana, wakati watu upendo ulikuwa imeisha. Ni Yesu anazaliwa kwa ajili ya kurudisha upendo. Neema inaleta umoja, neema inaleta upendo, neema inainua. Malaika amesema umepata neema. Salamu tu ya Maria na malaika. Biblia inasema maisha ya Maria imebadilika. Maria alikuwa peke yake, lakini baada tu ya kusalimia kila kitu imebadilika. Nasema asubuhi ya leo acha vitu ibadilike kwenye maisha yako. Nasema asubuhi ya leo acha kazi yako ibadilike, acha biashara yako ibadilike, acha masomo ya watoto wako ibadilike, acha kila kitu ibadilike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nasema hata kama umezaliwa na familia, huyu ukizaliwa unapitishwa chini ya miguu kwa sababu umejua Mungu leo. Acha neema ya mahali hapa ikutoe chini ya nguvu ya mila, ikutoe chini ya nguvu za uchawi, ikutoe chini ya nguvu ya Freemason, ikutoe chini ya nguvu ya shetani, ikuunganishe na nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yako ya mnara huyu, kupitia wewe watu watapaa, kupitia wewe watu watabarikiwa, kupitia wewe watu watainuliwa, kupitia wewe ina mambo makuu itafanyika. Mungu akiamua kufanya anafanya tu. Amen. Nimekaa, ilikuwa ndoa ya babu na life. Nimemwambia baba, ameniambia na yeye, namwambia baba, naona wanakuja kukupa taarifa, wamekuchangia milioni 12 na laki nane. Amesema, baba, inatokea wapi? Inatokea wapi? Nasema Mungu ameniambia. Hapa mtu bado alikuwa na vikumbi pamoja, nimeombea bahasha yake amekuwa na FTC. Sasa anatafuta ndoa afanye watena milioni 8. Lakini mimi namwambia nimeona milioni 12 na laki. Kumbe baba yake alikuwa ameshafanya kamati ya marafiki. Anatoka tu kwao baada ya siku tatu. Ametoka tu ofisini baada ya siku tatu ameniambia, baba, nataka kuzimia. Anasema usizimie nini kwanza? Amesema nimepiga na picha ya karatasi. Watu sio watachanga, lakini wameshachanga milioni 12 na laki nane. Ndio ndoa inafanyika sasa. Naona tu mtu anacheka cheka tu. Amesema baba, napigia pikipiki alete juisi au nini? Ndio amechanganyikiwa. Mungu akisema amesema. Nimemwambia pastor, Marcel, naona kwenye ndoa zake ilikuwa imefanyika hapa, sherehe ilikuwa hapa hapa tu. Nasema naona unapewa viwanja, unapewa mbuzi, unapewa vitu. Amesema baba, hiyo yote inatoa wapi? Inatoka wapi? Acha tufanye tu hivi. Kwa sababu bado alikuwa ni asset, mambo ya unabii alikuwa hajajua jinsi itatembea. Baadaye nimemwambia, nimeona baba yako amekuja. Amesema baba yangu alienda hata sherehe fulani. Nimeacha sasa. Ukiongea Mungu amesema hivi, yeye anarudisha, unajua kwanza alikuwa anarudisha moja kwa moja pale, yeye achelewi. Nimesema tunyamaze. Sherehe imeenda vizuri sana. Tumefika jioni, usiku wakati wa sherehe. Tumekaa tu hivi, tumeona baba yake anaingia. Wamemtoa huko Manyara, wamemleta aje sherehe. Nataka Mwambie kitu kimoja, Mungu akisema amesema. Chochote Mungu alikuwa amesema imefanyika. Ana viwanja, ana vitu leo. Kama akikufa maskini huku mbinguni, kabla Mungu amuingize, atamwambia malaika Mikaeli, naomba jeshi lako kila mmoja mmoja apige kibao moja moja. Kwa sababu ana mashamba ya kulima, ana mamali ya kujenga, ana vitu kupitia tu ndoa. Mungu akisema amesema. Hata wewe huyu maisha unaishi, watu wanaweza kusema leo lakini sio kesho. Mimi namwambia kwa watu, lazima ukibali leo utasema kabisa hey, wewe ni maskini, lakini sio kesho. Mtasema kabisa pastor, wewe na maisha yako wewe utaishia tu na miguu. Leo unaweza kutembea na miguu lakini sio kesho. Hata kama unapangisha nyumba, mimi namwambia mke wangu kila siku, namwambia hata kama ikitokea umepanda basi, ukiona kona ameongea maneno mlipe nauli hata zaidi, shuka. Kwa sababu ukiangalia pesa unatumia kwenye mafuta na gari na nauli, kufika tu maana yake unaweza kulipia hata watu basi nzima. Linda heshima. Mara nyingine ulikonda, kesho inaweza kuwa konda yako. Hata kama unakaa nyuma unaona mwenye nyumba amekuja kuleta vurugu, na bado kumsamaha mwenye nyumba nisamehe, mwambie unitaki tena. Nipe mimi ndani hapa miezi mitatu natoka. Usihangaike kwa sababu ndani yako kuna majengo, ndani yako kuna utajiri, ndani yako na ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu inabadilisha vitu. Inabadilisha vitu. Unajua kama hujitambui, unaweza kuwa hata mfanyakazi mfanyakazi wako. Kama hujitambui. Mtu unambembeleza leo, kumbe kesho atakuwa mfanyakazi yako. Sasa wakati unakuja kufanya kazi kwa unasema wewe kwa kwangu. Heshima itakuwa kamili. Lakini kama ulikuwa umesema natoka, siku atakuwa mfanyakazi yako, anasema mimi nilikuwa najua tu atakuwa bosi. Kwa sababu jinsi alikuwa amenijibu usiku ilikuwa na kitu ndani yake. Wewe sio mtu wa kawaida. Amen. Sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Mimi hata nikisema siendi na basi, naenda kupanda gari hapa chini. Ukikuta mkweli unakaa pale unasema tajiri amefika, tajiri amefika. Kwa sababu gani? Nikipanda na nipaka mke wangu anacheka. Na nipaka siti mbili mbele. Mimi sikae na mtu. Siti moja kuwekea simu au begi au kofia. Siti moja nakaa. Unakuta kwa maana haki na mtu, haki na mtu. Siti zote mbele nalipa, lakini moja nataika simu tu au nataika mkono au kofia. Moja naenda. Ukishuka tu pale gari, hey boss boss, subiri subiri, tutafutia na kuja mbili. Unakuta watu wamevaa masuti, watu wana hela. Wanawasukuma kwa sababu wanajua mimi nalipa mbili. Haijalishi nitashuka tena, haijalishi nitashuka njiani, lakini nalipa siti mbili. Utajiri ni wewe mwenyewe. Nani anakushusha? Amen. Unaweza hata unauza mandazi, lakini kwa sababu umetengeneza mandazi vizuri, inaweza kufanya utajiri. Amen. Amen. Tuna muhindi mmoja hapa mjini hapa. Anatengeneza tu mandazi, lakini ana magorofa sasa hivi. Wewe Yesu unaweza kutoka na mandazi ya 1000 ujenge gorofa. Kwa sababu wewe unaona tu 1000, lakini yeye anaona gorofa nyuma. Anafikiri jinsi gani mandazi yangu inaweza kufika Arusha nzima, jinsi gani inaweza kuingia kila wilaya, jinsi gani inaweza kuingia kila kata, jinsi gani inaweza kuwa na magari, mapikipiki inabeba mandazi yangu inaenda kugawa. Utajiri uko ndani yako. Usipunguze kitu Mungu ameweka. Mungu hawezi kufanya neema na mtu hana mikono. Naongelea sio mikono ya mguu inaonekana, mikono ya kiroho. Mikono ya kiroho ni mikono ina uwezo wa kushika. Mtu amekaa hapa anaona neema ya biashara. Mara mwingine Tanga, mara mwingine Tabora. Amekaa hapa lakini amesikia ametoka Tabora, amemaliza anaenda. Lazima uwe na mikono ya kiroho. Maria amepata neema baada ya kusalimiana tu. Malaika amemwambia utapata mtoto, lakini baada ya kusalimiana tu na malaika amesikia kama umeme kwenye mwili wake, tayari amepokea mtoto.
Maisha Maria yamebadilika. Acha ibada bure aliyobadilisha maisha yako. Nasema ibadilishe maisha yako. Watu tunateseka. Kwa nini tunateseka? Kwa sababu tujitambui. Amen. Angalia mtu kama China na Wahindi. Mchina anaweza kuja leo anabeba tofali, lakini baada ya mwaka bea ndege, kwa sababu kwenye akili yake anafikiri jinsi gani nitafanya nikae na nafasi. Ataenda kuongea na watu wake, amesema bandugu zake, munichangie, munifungulie frame, naanza kulipa kidogo kidogo, nitaweza, nitapaa. Lakini sisi Afrika sio hivyo. Amen. Mwenye akili mtu mmoja duniani alikuwa ameandika kitabu chake. Napenda kusoma kitabu chake. Amesema Mungu alikuwa anataka abariki ulimwengu. Anakuja na kila continent. Kila bara anakuja kuuliza awafanyie nini. Ameenda na bara ya Asia, ameuliza Wachina, ni watu kitu gani mnataka nipe ninyi ndugu zenu nimpe mbili? Maana ndani ya kontinenta pale awape nyinyi na moja, lakini ndugu zenu na mbili. Wachina wamesema sisi tunataka trekta moja. Amen. Wamenipa wa Korea trekta mbili. Amen. Ameenda Amerika, amesema kitu gani unataka nimpe moja, nikupe wengine wawili. Amen. Watu wa Amerika wamesema, ilikuwa ni wamesema akili ya ujenzi. Wamepata moja, wamekupa ndugu zao mbili. Wameenda kila, wamefika bara ya Afrika. Wameuliza sasa, hapa msomi ndiye anaandika, ni dokta ya elimu. Amesema kitu gani mnataka nyinyi wa Afrika nimpe kama Tanzania moja, nimpe Kenya mbili, au nilipe huu moja, nipe Tanzania mbili. Mwafrika amekaa amefikiri kitu gani akipata mbili nitateseka mimi. Amemwambia Mungu, nitoboe jicho moja, kwa sababu akitobolea jicho moja mwenzake atatobolea jicho mbili, yakatawala kila kitu. Si kama unaelewa? Ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kuelewa, lakini ukiangalia kwenye miomo hata na wasomi unakuta sisi wa Afrika kitu inazuia sisi ni chuki. Amen. Ukikuta hata madarakani tunataka tu mtu mmoja awe nafasi moja, unakuta watu ya 100 wanatokea. Amen. Kila mtu anataka achafue huyu anachukua nafasi. Unagundua kina nafasi nyingi iko wazi, lakini moja ndiyo inagombania. Unakuta hata kwenye familia Mungu ameanza kuinua ndugu, na mahali walinde ndugu wanaanza kuchafua. Amen. Amen. Jana ilikuwa na moja ilikuwa na historia moja ya ukweli, lakini wamemfanyia movie. Mtu mmoja alikuwa amenitumia, nimecheka sana. Baba mmoja ana hela, ndugu zake zote wakizaa, yeye anafundisha watoto, akisema hana wanamtukana, lakini akiwapa hela wanaenda kumtukana. Freemason, huyu ni mchawi, huyu ni hivi. Sasa ameitwa rafiki yake, amemwambia rafiki yake, mimi nataka kabisa niwe na nguvu za giza, kwa sababu nimetukana inapotosha. Rafiki yake amesema hapana, nende soko kuu, nunua kitenge, shona, tembea reli kabisa, hapa weka mstari kubwa gauni hapa ya black, weka kofia kubwa ya black hapa na masheni makubwa na mapete, vata wiki. Sasa wewe anza kupelekea hela, watakula tena hela yako. Amesema kumbe ni rahisi. Wamekuja sasa siku ya kwanza mkuta amevaa gauni. Amesema ukiongea nao unashika tu sheni yako hivi, watakula tena hela yako. Wanaanza kumwogopa. Amempa moja amesema hapana, sio kesho sasa.
Amewafuata. Amevaa gauni yake anakuja. Walikuwa wamekaa wameona tu ameingia, wamekimbia, ametoka kabisa kutishia. Amesema nimewaletea hela. Hapana. Tutaki tena hela. Amesema nilete hela ya masomo ya mtoto. Hapana, huyu mtoto ana baba yake. Baba yake ameshatokeza anaanza kulipa. Wanaanza kukimbia. Kwa sababu gani? Alikuwa anawakupa, wanaenda kumtukana. Amesema saizi nawafanyia movie, wanitukane kweli kweli. Ameenda kwa mdogo wake. Mdogo wake amekimbia, ameruka ukuta. Katika jina la Yesu huniwezi. Sasa siku ya mwisho ameenda. Walikuwa na huyo alikuwa na mtoto, mtoto amebaki. Amesema sasa kwa sababu mtaka kuchukua, acha mimi niende kuchukua mtoto. Acha mtoto, moto, moto. Ameenda. Ameenda sasa tumemwambia mdogo wa baba yao, amesema leta familia zote tuongee. Ndiye amemwambia nimefanya hivi. Huyu watoto wote wa baba yao walikuwa wapo, lakini baada ya kuvaa gauni baba wamepatikana. Huyu alikuwa hana kazi, baada ya kuvaa gauni sasa hivi anakuwa na kazi. Ndio gauni imesaidia. Sasa kila mtu alikuwa, sasa kila mtu abaki na maisha yake. Gauni nimenunua sokoni, mimi sio hivyo, mchukue mchome. Mimi sio hivyo. Nilikuwa nataka tu mjue jinsi gani nilikuwa nateseka wakati nawasaidia nyinyi. Amen. Leo tuna watu wameharibu hata watu Mungu alikuwa ameinua kwenye familia yao. Unaweza kufikiri Yusufu anauzwa kwa sababu ya ndoto. Amen. Wewe unachezea tu, Mungu amesema atakuinua. Unaenda unalala kama mbuzi. Unaamka hivyo hivyo bila hata kuomba. Yesu, unajua watu wangapi wakati Mungu anasema mazuri kwa ajili yako wanahangaika usipate hivi vitu? Amen. Wangapi? Acha Mungu asimame pamoja na wewe. Neema umepata asubuhi hii ibadilishe historia yako. Malaika amesema Maria, umepata neema. Maana huyu tu neema imebadilisha historia ya Maria. Amekuwa mwanamke wa kwanza amebeba mimba bila uunganisho ya watu wawili. Amekuwa mwanamke huyu amebeba sio binadamu, amebeba Mungu kwenye tumbo zake. Amekuwa mwanamke wa kwanza huyu, malaika sio ameongea naye, lakini amemtokea, amemsalimia mkono baada ya Yakobo. Acha Mungu atembelee maisha yako. Acha Mungu akuinue. Simama mahali ulivyo, tunataka tuombe. Tuna dakika chache sana, lakini ndani ya dakika chache nataka uombe. Sema katika jina la Yesu. Funga macho, fungua tu mikono yako. Sema katika jina la Yesu. Nguvu zote za uchawi, za shetani ya kwetu ilikuwa inanizuia mimi nisiinuliwe, mimi sifanikiwe, mimi sifike mahali Mungu anataka nifike. Ninakataa, ninachoma roho ya ajali, roho ya kufa, roho ya magonjwa, roho ya shetani kwenye maisha yangu ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Alianza kuomba, anza kuweka moto. Roka yaba shekete yaba. Roka yaba sekete manaseka yaba. Gondo yaba sheke. Renda yaba soto yaba na sheke. Reka yaba. Yesu Kristo, tunaanza kuweka moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaweka moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za ushirikina, kila nguvu za shetani, kila nguvu inashinda kuinua jina ya Bwana Yesu. Nasema wakati huu, nasema kuanzia dakika hii, naweka moto moto moto, naweka moto moto moto. Nguvu ilikuwa inazuia watoto wasome, nguvu ilikuwa inazuia watoto wafanikiwe, nguvu ilikuwa inazuia watu wapate kazi. Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, reke ya Ya Mungu ilikuwa inanena vibaya kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaweka moto, tunaweka moto. Ninaangusha madhabahu yote ilikuwa inanena vibaya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu. Nageuza kila mshale ilikuwa imepigwa, kila silaha ya kiroho ilikuwa imepigwa kwenye maisha yangu, ninarudisha mahali imetoka, ninarudisha mahali imetoka. Anza kurudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeke ya basoto ya baba, lenda ya baba, woto ya baseke, lenda ya basoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naanza kurudisha, narudisha, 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 narudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikiliza. Anza sasa kuombea kazi ya mikononi mwako. Ombea kazi ya mke wako, kazi ya mume wako, ombea masomo ya watoto wako. Mwambie Mungu asimame. Mwambie Mungu aonekane. Omba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, neema zako ingie kwenye familia zetu. Neema zako itembee kwenye masomo ya watoto wetu. Neema zako itembee kwenye maisha yetu, kwenye kazi ya mikononi yetu. Neema itembee Yesu Kristo. Neema itembee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema neema zako Yesu Kristo. Nasema neema zako Yesu Kristo. Itembee kwenye maisha yetu. Ibadilishe historia yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fungua tu mikononi yako. Anza kuombea huduma Source of Salvation Ministries. Mwambie Mungu, sasa hivi tunaingia na wakati ya neema zake kwa ajili ya huduma. Hiyo huduma inaingia na wakati ya kupaa. Tunataka asimame, tunataka aonekane. Toa maneno Mungu ameweka ndani yako, anza kuomba kwa ajili ya huduma. Omba katika